العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Ahkamul Janaiz tungaliko katika mlango wa 8. Mlango wa 8 ambao unazungumzia juu ya alamati husnul khatima, alama za uzuri wa mwisho. Yaani mtu akiondoka duniani akiwa kapata alama kama hizo, anaweza kuwa na tamaa na watu kumdhania vizuri, kumdhania vizuri tu, sio hakika kwamba yeye labda ni mtu wa kheri kwa kuwa kapata alama hizo. Lakini pamoja na kupata alama za uzuri wa mwisho, itategemea vile vile huko nyuma duniani katika uhai wake alifanya kitu gani. Kwani wako waliokufa katika jihadi na Mtume akawatamkia wamekwenda motoni, pamoja na kupata uzuri wa mwisho. Lakini ni kitu ambacho anaweza mtu kukiwekea tamaa kwa mtu wake akimuona ameondoka duniani akiwa kapata alama hizo. Mlango huu umekusanya alama 17 kwa mujibu wa juhudi aliyofanya Albani. Amekusanya alama 17 na sisi tukawahi kusoma alama 10 katika hizi 17. Kwa hivyo insha Allah taala tutaondokea katika alama ya 11. Kwa wale wenye vitabu vya Ahkamu Janaiz, basi ukurasa tunaondokea nao hivi sasa ni ukurasa nambari 39. Ndio tunaishi katika alama alhadi ashara au alhadiyatu ashara, alama ya 11. Wathaniyatu ashara imewekwa pamoja na alama ya 12, almautu bilharq, kifo ambacho kimesababishwa na kuungua moto. Wa dhati aljamb, na yule ambaye amekufa kwa kifo kilichosababishwa na maradhi ya uvimbe kwenye ubavu. Wa fihi ahadithun, na ndani ya mambo haya ziko hadithi nyingi. Ashharuha, zile ambazo ni mashuhuri zake, iliyo mashuhuri kabisa, an Jabir ibn Atik marfu'an, kutokana na Jabir bin Atik, hadithi ambayo imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Mtume kasema, ashuhadau sab'atun, mashahidi ni saba, siwa alqatl fi sabilillah, ukiondosha yule ambaye anajulikana shahada yake imepatikana katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu katika jihadi. Lakini vile vile shahidi almat'unu shahidun, aliyochomwa silaha akafa ghafla, hata kama si katika vita, hiyo ni shahidi. Walghariqu shahidun, na aliyezama baharini au katika mafuriko namna yote ile ni shahidi. Wa sahibu dhati aljambi shahidun, na huyu tunamzungumza sasa ambaye yeye anaitwa sahibu dhati aljambi, ni mtu aliyekuwa na maradhi yaliyosababishwa na uvimbe katika mbavu. Anasema sahibu dhati aljambi hiya waramun, huu ni uvimbe, Harun, unaokuwa na joto kali, uvimbe unaoandamana na joto kali sana. Ya'ridhu fil ghishai almustabtin, unatokeza wazi wazi katika funiko la tumbo, lil adla'i, katika sehemu ya mbavu pale. Uvimbe huu unajulikana sahibu dhati aljambi, mtu aliyekufa kwa kifo cha uvimbe kwenye ubavu. Basi na huyu naye vile vile ni shahid. Wal mabtunu shahid, na aliyepatwa na ugonjwa wa tumbo akaondoka duniani kwa ugonjwa huo ni shahidi. Wal hariqu shahidun, na aliyeungua moto ni shahidi. Walladhi yamutu tahta alhadmi shahidun, na yule ambaye anakufa chini ya maporomoko ya jengo, chini ya kuangukiwa na jambo, naye pia ni shahidi. Wal mar'atu, na mwanamke, tamutu bijam'in shahidatun, mwanamke ambaye anakufa pamoja na kitoto chake tumboni, naye pia vile vile ni shahidi. Katika neno hili la mwisho, wal mar'atu tamutu bijam'in, kwenye kitabu fi Nihaya imetajwa ai tamutu wa fi batniha waladun, maana yake ni yule mwanamke ambaye anakufa na katika tumbo lake mwanao yumo, kafa naye pamoja. Lakini iko maana nyingine vile vile, waqila, na pamesemwa allati, huyu ambaye huitwa walmar'atu tamutu bijam'in, mwanamke ambaye anakufa kwa mkusanyiko wa kitu kingine kwenye tumbo lake. Qila, pamesemwa allati tamutu bikran, ni mwanamke ambaye anafariki akiwa bado mtoto mdogo hajaolewa. Waljamu bidhammi, na jamu ikitamkwa kwa dhamma, jumu bimaana almajmuu, inakuja katika maana ya mkusanyo. Kadhukhrin, kama lilivyotamka la dhukhrin katika Kiarabu, bimaana almadhkur, yani jambo lililowekwa akiba. Wakassara alkasai, na akalitilia kisra Imamu Alkasai, mmoja katika makoraa ya Qur'ani, akalitilia kisra aljim, harfu ya jim, wal maana hapo ikisoma kwa jim kisra, wal jima, wal maana itakuwa maana yake annaha matat, hakika mwanamke huyo amekufa, maa shay'in majmu'in fiha, pamoja na kitu ambacho kimejumuika naye, ghairu munfasil, hakiwezi kupambanuka na yeye, itabidi azikwe nacho pamoja. Anha, mwanamke huyo, min hamlin, kuanzia mimba, au bikaratin, au ile utoto udogo, yani bikra alionayo, inakuwa vile vile maana yake ni jima, kafa akiwa ameambatana na kitu. Lakini Albani yeye anaitilia nguvu kwamba hii maana yake ni mimba, kafa na mwanawe tumboni. Qultu, anasema Albani, mimi nimeona au nimesema, walmuradu huna, na madhumuni hapa itakuwa alhamlu, ni mimba, qat'an, moja kwa moja, hakuna hivyo wala hivi. Kwa nini kwa mimba kakata? Bidalili alhadithi almutaqaddim, kwa dalili ya hadithi ambayo imetangulia nyuma, fil ashira, katika ile alama nambari 10, bilafdhin, imekuja kwa tamko wa yaktuluha waladuha jamaa, na mwanamke ambaye anamuua mwanawe wakiwa wamekufa pamoja. Hadithi hii akhrajahu Malik, ameitoa Imam Malik wa Abu Daud wa Nasai wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi, na Ibn Hibban akaitoa katika sahihi yake vile vile. Wal Hakim wa Ahmad, wa qala al-Hakim, na akasema Imam Hakim sahihu al-isnadi, kwamba ni hadithi yenye mategemezi sahihi. Kwenye kauli hiyo wawafaqahu Dhahabi, Imamu Dhahabi akamwafik kwamba hadithi ni sahihi mategemezi yake. Albani ameweka alama za kushtua kwa wale ambao wamekubaliana kwamba hadithi hii ni yenye mategemezi sahihi. Ameweka alama ya kushtua kwa sababu anasema walastu ashukku, mimi sifanyi shaka fi sihhati matnihi, katika kusihi matamshi yake hadithi hii, hilo silifanyi shaka. Lianna lahu shawahidun kathira, kwa sababu hadithi ina ushahidi mwingi. Taqaddama aktharuha, ambao ushahidi huo Umetangulia mwingi katika huo. Warawa Tabarani, na vile vile akasimulia Tabarani min hadithi Rabi' al-Ansari, kutokana na hadithi ya Rabi' al-Ansari ambayo marfu'an imenyanyuliwa mpaka Mtume, bihi marfu'an bihi, imenyanyuliwa hadithi hiyo nahwuhu, na ikaja mfano kama huo, lakini duna dhikri al-hadmi, halikuwemo tamko la kuporomokewa na nyumba. Qala al-Mundhiri, akasema Mundhiri, wa tabi'ahu al-Haythami, na vile vile akamfata katika kueleza kama hivyo al-Imamu al-Haythami. Na hiyo hadithi waruwatuhu muhtajjun, na wasimuliaji wake ni wenye kutiliwa hoja, bihim, watu hao, fi sahihi, kwamba wao ni watu sahihi. Warawa Ahmadu, hadithi hiyo akaisimulia vile vile Ahmad min hadithi Uqba ibn Amir marfu'an bilafdhin, ambayo imenyanyuliwa kwa Mtume, hiyo imekuja kwa tamko lifuatalo. Mtume kasema almayitu min dhati aljambi shahidun, maiti ambaye amekufa kifo chake kimesababishwa na uvimbe katika sehemu ya ubavu, naye pia amekufa kifo kigumu, anapata alama ya kuwa kafa shahidi vile vile. Wa sanaduhu hasanun fi shawahidi, na mategemezi yake ni mazuri katika ushahidi. Waqad jaat hadhihi aljumlatu, na kwa hakika imekuja sentensi hii fi ba'd turuki hadithi Abi Huraira, katika baadhi ya njia ya hadithi ambazo amekuja nazo Abi Huraira almutaqaddim, zilizotangulia nyuma, fil khamisa, katika ile alama ya 5. Akhrajahu Ahmad, ameitoa hadithi hiyo Imam Ahmad. Wa fihi, lakini ndani yake yuko Muhammad ibn Ishaqa, kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Ishaqa, wa huwa mudallisun, mtu huyu ni mbabaishaji wa maneno anapozungumza. Waqad anana, na katika hadithi hii kwa hakika alileta ubabaifu ndani yake. Ndio maana akaweka alama ya kushtua Albani kwa wale waliosema hadithi hii mategemezi yake ni sahihi moja kwa moja. Haiwezi kuwa sahihi moja kwa moja kwa sababu ya kuwemo huyu Muhammad ibn Ishaqa ambaye maneno yake mara akasema hivi asubuhi, ikifika mchana asa vingine, ikifika jioni asa vingine kabisa. Na katika hadithi hii ameleta ubabaifu kama huo. Kwa hivyo haitaweza kupata daraja ya usahihi tupu ila maneno yake ndo ambayo Albani hana mashaka nayo. Hizo ni alama 12 katika 17. Athalithatu ashara, alama ya 13 katika kupata mtu husnul khatima, uzuri wa mwisho. Almautu, ni kifo, bidai sili, kwa ugonjwa wa mapafu, ugonjwa wote ambao kifo ambacho kimesababishwa na ugonjwa wa mapafu, kaharibika mtu mapafu, anaipata vile vile sababu ya kuondoka duniani, kuondoka husnul khatima, yeye ni shahidi vile vile, ni alama katika uzuri wa mwisho. Likaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya tamko lake Bwana Mtume aliposema alqatlu fi sabilillahi shahadatun, kuuawa katika jambo lolote lile la kupigania dini ya Mwenyezi Mungu ni ushahidi. Wanufasau shahadatun, na wanawake waliokufa kwa sababu ya uzazi ni shahada vile vile. Walhariqu shahadatun, na kuungua moto ni ushahidi. Walghariqu shahadatun, na kuzama baharini ni ushahidi. Wasallu, na kifo cha ugonjwa wa mapafu shahadatun, vile vile ni shahada. Walbatnu shahadatun, na ugonjwa ambao mtu uliomuua, ugonjwa wa tumbo pia vile vile ni shahada. Qala fi Majma'i Zawaidi, akasema kwenye kitabu Majma'i Zawaidi ya kwamba hadithi hii rawahu Tabarani fi al-Awsati, ameisimulia Tabarani kwenye kitabu Awsati. Wa fihi Mandal ibn Ali, na katika wapokezi wake yuko mtu mmoja anaitwa Mandal ibn Ali. Wa fihi, na kuhusu mtu huyo kalamun kathirun, kuna maneno mengi yamesemwa, lakini waqad wathiqa, sisi tunamuelewa mtu huyo ni mtu mkweli, ni mtu madhubuti. Qultu, lakini Albani anasema lakini yashhadu lahu hadithu Rashid, inaweza kutilia nguvu hadithi yake hii hadithi nyingine ya Rashid ibn Hubayshi alladhi sabaqa al-ishara, ambayo hadithi hiyo imetangulia ishara yake ilaihi kuashiriwa fil ashira, katika ile alama ya uzuri wa mwisho nambari 10. Faqad zada fihi Ahmad fi riwayatin lahu, Kwa hakika amedhihirisha Imam Ahmad katika riwaya ambayo kapokea yeye, anasema wasallu, na maradhi ya mapafu nayo vile vile kama atamua mtu basi imekuwa kapata kifo cha ushahidi, na hiyo ni alama ya uzuri wa mwisho. Warijaluhu mawthuqun, na watu wake ni watu wa kweli. Wa hasanahu al-Mundhiri, na akaifanya kuwa ni nzuri Mundhiri, kama sabaka, kama ambavyo imetangulia nyuma. Walahu shahidun akhar, na inayo hadithi shahidi mwingine fil Majma'i, kwenye kitabu al-Majma'. Arabi'atu ashara, alama ya 14 katika alama ya 17. Almautu ni kifo, fi sabili difai anil mali, katika njia ya kutetea mtu analinda mali yake isinyang'anywe. Kama atakufa kuendelea mbali, kafa kifo cha ushahidi, amekufa kifo cha haki kabisa, na amekuwa amepata alama ya uzuri wa mwisho. Kama ana uwezo wa kujitetea akapigana ili mali yake isinyang'anywe ovyo, isidhulumiwe, basi kama atakufa atakuwa amekufa kifo cha ushahidi, kafa shahid. Almautu fi sabili difai anil mal, kifo kilichopatikana katika njia ya kutetea mali. Almuradu ghasbuhu, ambayo imekusudiwa kutekwa nyara, imekusudiwa kupokonywa, imekusudiwa kunyang'anywa kwa njia yoyote ya unyang'anyaji, ikiwa ya kalamu, ikiwa ya nguvu ya silaha, au ikiwa ya udanganyifu. Yote hayo ni mambo ya kunyang'anywa. Kama atasimama mtu kidete atetee mali yake isipokonywe, basi naam, hata kama itasababisha kifo chake, basi amekufa kifo cha ushahidi. Katika Uislamu haukubaliani na unyonge kiasi ambacho mtu awe mnyonge sana katika kuchukuliwa mali yake, anaona hivi hivi, kakaa kimya, angalau ajitetee kidogo, ajitetee. Kishatokezea jambazi au mwizi, kavunja nyumba yake, kaingia ndani, mwizi na silaha, anakwenda apatwe au apate. Kama atajitolea mtu muhanga kupambana naye, basi akiua hana lawama, na akiuawa amekufa kifo shahidi. La kama akijiona hayawezi hayo mambo, waliomuingilia ni watu 12, yeye peke yake akaamua kwenda mbio kwa usalama wake, basi. Lakini kama atajitolea kupambana nayo, aone mali yangu hapa, Uislamu umenipa amri, Uislamu umenitaka nitetee, basi kama ataamua kujitetea, hata kama atauawa, amekufa kifo cha shahidi. Wafihi, na katika jambo hili ahadithun, zimekuja hadithi nyingi za Mtume. Ya kwanza, Mtume kasema man qatala duna malihi, mwenye kupigana chini ya kutetea mali yake. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine Mtume kasema man urida maluhu, yule mtu ambaye inatakiwa mali yake bighairi haqqin, pasina haki, yani mali yake yatakiwa kwa dhulma, anaonewa, anadhulumiwa, anaambiwa hii kuanzia sasa imetaifishwa au majambazi wanataka kumua, akasema ila hilo hilo haliwi, basi lolote likimfika amepata ushahidi, akiondoka duniani amekufa kifo shahidi. Man urida maluhu, yule ambaye imetakiwa mali yake bighairi haqqin, pasikuwa na haki, faqatala, akaamua kupigana, fakutila, na akauawa, fahuwa shahidun, basi yeye ni shahidi. Na hiyo nimekuwa ni alama yake kuwa kaondoka duniani akiwa akapata husnul khatima, yani uzuri wa mwisho. Hadithi hiyo ya kwanza akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akasahihisha yeye wa Ibn Majah pamoja na Ibn Majah wa Ahmad na Ahmad vile vile, kulluhum, wote hao birriwayati thania, ni kwa yale masimulizi ya mara ya pili, illa al-Bukhari wa Muslim, isipokuwa Bukhari na Muslim, fabil ula, wao wamekuja na masimulizi ya mwanzo yale. Ile iliyokuja hadithi ikasema man qatala duna malihi, Muslim na Bukhari wao katika matamshi ya mwanzo, lakini wote wengine wale wamekuja nayo hadithi man urida maluhu, yale matamshi mara ya pili. Wa hiya riwayatun linasai, nayo ni masimulizi vile vile kutokana na Imam Nasai wa Tirmidhi wa Ahmad an Abdullah ibn Amr, kutokana na sahaba Abdullah ibn Amr. Wa fil babi, na katika mlango huu huu, An Sa'id ibn Zaid, tunapokea kutoka kwa Sa'id ibn Zaid, wa yati fil khamisata ashara, ambayo hiyo itakuja katika alama nambari 15. Tukishamaliza nambari hii 14, katika alama nambari 15 itakuja hadithi hiyo vile vile. Ya pili katika hadithi ya Mtume iliyoonyesha mwenye kuuawa katika kutetea mali yake kuwa ni shahidi. Hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu mmoja kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema mtu huyo, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, araaita, unaonaje bwana Mtume, in jaa rajulun, kama atatokezea mtu, anauliza kabisa, kama atatokezea mtu mathalan, yuridu akhdhu mali, anakusudia kuchukua mali yangu kwa nguvu, nieleze bwana Mtume, Uislamu unasemaje hapo? Nisalim amri. Qala, Mtume akamwambia, fala tu'tihi, usimtii, usikubali, malak, usimpe mali yako. Fala tu'tihi, usimpe yeye, malaka, mali yako, simpe kabisa. Qala, huyo bwana akauliza tena akasema, araaita in qatalani, bwana Mtume, pengine kanizidi kwa kila hali, kanizidi kwa nguvu na kanizidi kwa mbaya na silaha, mimi mikono mitupu, matokeo yake ni kwamba ataniua. Je, katika huko kwamba mimi nisimpe mali yangu, fa in qatalani, kama ataniua je? Qala, Mtume akamwambia, qatilhu, kwanza jaribu kupigana naye, pigana naye. Qala, yule bwana akasema, araaita in qatalani, ile ya mwanzo, araaita in qatalani, unaonaje kama atanipiga, kama atapigana na mimi? Kafu naivuta qatalani. Qala, Mtume akamrejeshea akamwambia, qatilhu, pigana naye. Araaita in qatalani, je, unaonaje kama ataniua? Qala, Mtume akamwambia, fa anta shahidun, hapo ushapata ushahidi kama atakuwa. Lakini usikubali Muislamu unyonge wa kunyang'anywa mali yako, wa kunyang'anywa mkeo, wa kunyang'anywa kitu chako bure bure hivi hivi, itabidi ujitetee. Qala, kisha yule bwana akasema, aliponiua mimi nimepata ushahidi barabara. Je, araaita in qataltuhu, unaonaje bwana Mtume kama nitamuua mimi yeye? Bahati imetokezea kwamba mimi muue yeye. Qala, Mtume akasema, huwa fi nari, yeye kishaingia motoni moja kwa moja, na wewe hukumu yako safi kabisa, kwa sababu kama usingemuua angekuua yeye, amekuja tayari tayari. Kama utamuua anaingia motoni yeye, basi imekwisha. Akhrajahu Muslim, hadithi ameitoa Muslim, wa akhrajahu an-Nasa'i, na akaitoa an-Nasa'i wa Ahmad min tariqin ukhra anhu, kutokana na njia nyingine iliyokuja kutokana na huyo huyo. Hadithi ya tatu ya Mtume yenye kuonyesha kwamba mtu akiuawa katika kutetea mali yake amekufa kifo shahidi na amepata alama ya uzuri wa mwisho. Hadithi ya tatu vile vile nasema an Mukhariq radhiyallahu anhu qala, ile ya mwanzo ilikuwa an Abi Huraira, safari hii an Mukhariq anasema jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema huyo bwana, arrajulu yaatini, mtu ananijia mimi, fayuridu mali, anataka mali yangu kutoka kwa nguvu. Nini habari yake bwana Mtume hapa? Qala, Mtume akamwambia kwanza, dhakirhu billahi, kama ni mtu akusemesheka mkumbushe kwa Mwenyezi Mungu, sema naye kwa maneno ya mawaidha, sema naye kwamba hiyo atakufanya sasa ni dhulma, jaribu kwanza kumkumbusha uungu ulivyo. Qala, yule bwana akasema, fa in lam yadhkur, kama hakumkumbuka Mungu wala hamjui Mungu wala hataki kusemeshwa kuhusu Mwenyezi Mungu, yeye ni mjinga wa mwisho na ni katili mno. Qala, Mtume akamwambia, ama hapo fasta'in alayhi, taka kujisaidia, taka msaada dhidi yake, min haulika, kwa wale walio pambezoni mwako kama wapo, min almuslimina, katika Waislamu. Piga kelele, taka msaada, waambie Waislamu kwamba jamani, nimevamiwa, Jamani nadhulumiwa, jamani njooni mnisaidie, ili jambazi nyang'anya. Fasta'ina alaihi, taka msaada dhidi yake, min haulika min almuslimina, kutokana na wale walio pambezoni mwako katika Waislamu. Qala, huyo bwana akasema, fa in lam yakun hauli ahadun min almuslimina, je kama hakuna pambezoni mwangu hata mmoja katika Waislamu? Qala, Mtume akamwambia, fasta'in alaihi sultan, taka msaada juu yake kwenye dola, kwenye ufalme, kwenye nguvu ya utawala. Ikiwa haya mambo yanakwenda polepole, yani anakuja kwa kalamu, anakuja kwa ujanja, anakuja kwa vitisho, basi taka msaada kwa dola sasa, ini kutawala. Qala, akasema yule bwana, fa inna as-sultan anni, je kama nguvu ya dola, je kama ufalme, kama utawala utajiweka kando kutokana na mimi kunisaidia, imeona upuzi mtupu kunishughulikia mimi. Waajjala alayya, na yule dhalim akanifanyia haraka juu yangu kutaka kuniua. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, sasa qatil duna malika, pigana chini ya kuitetea mali yako, usitoe kwanza hivi. Kama umekosa msaada kote kote huko, qatil duna malika, pigana chini ya kutetea mali yako, hata takuna min shuhadai al-akhirah, ili upate kuwa wewe ni miongoni mwa mashahidi wa akhira. Au tamna malaka, au kama hukuuawa pale uizuie mali yako kuchukuliwa kwa njia ya dhulma. Ima uwawe chini ya kutetea mali yako, au ushinde wewe na kuzuia mali yako kupokonywa. Akhrajahu an-Nasa'i, hadithi ameitoa Imamu An-Nasa'i wa Ahmad, wa ziyadatu lahu wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi, ala sharti Muslim, juu ya sharti aliyoweka al-Imamu Muslim. Al-khamisatu ashara, alama ya 15, mtu kama atakufa kwenye alama hiyo, naye vile vile amekufa kifo cha shahidi na kapata uzuri wa mwisho. Wasadisatu ashara, pamoja na ya 16 imewekwa hapa, anasema almautu fi sabili difai ani dini, kama mtu atauawa akiwa katika njia ya kutetea dini sasa, wa nafsi, pamoja na kutetea nafsi yake isiuawe. Maharamia watakumuua au imetokezea mapambano baina ya Waislamu na wasio kwa Waislamu kwa sababu ya dini. Ama dini Waislamu wanadhulumiwa, wanateswa, wanaonewa, akaona hata siwezi kuachia umma wa Kiislamu udhulumiwe, akaingia kati kusaidia. Au dini inapata mashambulizi ya matusi, dini inataka kutumika nguvu ya kurekebishwa na kubadilishwa sheria zake, akasema potelea mbali, nitatumia nikiwezacho, japo kuwa ulimi, japo kusema, basi lolote likimfika amepata ushahidi naye vile vile, hata kama atauawa. Almautu, kifo, fi sabili difai, katika njia ya kinga, katika njia ya kutetea, ani dini, wa nafsi, pamoja na nafsi. Wa fihi, na katika jambo hili hadithani, kuna hadithi mbili. Ya kwanza Mtume kasema man qatala duna malihi, man qutila, mwenye kuuawa chini ya kutetea mali yake, fahuwa shahidun, yeye atakuwa amepata kifo cha shahidi. Wa man qutila duna ahlihi, na mwenye kuuawa chini ya kutetea mkewe au mtu wake yoyote yule aliyemhusu kwa damu, fahuwa shahidun, naye vile vile ni shahidi. Man qutila duna dinihi, na vile vile wa man qutila duna dinihi, na atakayeuawa chini ya kutetea dini yake, fahuwa shahidun, naye ni shahidi vile vile. Wa man qutila duna damihi, na mwenye kuuawa chini ya kutetea damu yake isimwagwe, fahuwa shahidun, naye pia naye ni shahidi vile vile. Basi lolote likimfika amepata ushahidi naye vile vile, hata kama atauawa. Almautu, kifo, fi sabili difai, katika njia ya kinga, katika njia ya kutetea, ani dini, wa nafsi, pamoja na nafsi. Wa fihi, na katika jambo hili hadithani, kuna hadithi mbili. Ya kwanza Mtume kasema man qatala duna malihi, man qutila, mwenye kuuawa chini ya kutetea mali yake, fahuwa shahidun, yeye atakuwa amepata kifo cha shahidi. Wa man qutila duna ahlihi, na mwenye kuuawa chini ya kutetea mkewe au mtu wake yoyote yule aliyemhusu kwa damu, Fahuwa shahidun, naye vile vile ni shahidi. Man qutila duna dinihi, na vile vile wa man qutila duna dinihi, na atakayeuawa chini ya kutetea dini yake, fahuwa shahidun, naye ni shahidi vile vile. Wa man qutila duna damihi, na mwenye kuuawa chini ya kutetea damu yake isimwagwe, fahuwa shahidun, naye pia amekufa kifo cha shahidi vile vile. Hadithi hii ya mwanzo akhrajahu Abu Daud, ameitoa Abu Daud wa Nasai wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ahmad, na vile vile Ahmad kaitoa an Sa'id ibn Zaid wa sanaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Ya pili ni kauli ya Mtume isemayo man qutila duna madhlamatihi, mwenye kuuawa chini ya kutetea cha kudhulumiwa chake chochote kile, ikiwa mali, ikiwa nafsi yake, ikiwa mkewe, ikiwa mwanawe, fahuwa shahidun, kama tauawa amekufa kifo cha shahidi vile vile. Hadithi hii vile vile akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imam an-Nasa'i min hadithi Suwaid ibn Muqarran, kutokana na hadithi ya Suwaid ibn Muqarran, wa Ahmad min hadithi Ibn Abbas. Kuna vile vile Ahmad kaipokea hadithi kutokana na Ibn Abbas, wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. In salima, ikiwa imesalimika, min al-inqita'i, kutokana na kukatika njiani katika mlolongo wa majina ya watu ambao wamepokea hadithi hii. Baina Saadi ibn Ibrahima, kati ya Saadi ibn Ibrahima ibn Abdurrahmani ibn Aufi wa ibn Abbasi, na vile vile mwingine ni Ibn Abbasi. Kama imesalimika na katika njiani kutokana na hao, basi itakuwa ni sahihi. Lakin ahadu tariqaini, lakini moja katika njia mbili zake hadithi hii, yuqawi al-ukhra, inaitia nguvu njia nyingine. Wa fil ula, na katika ile ambalo ya mwanzo, wa fil ula, na ya mwanzo, man lam yuthiqhu ghayra Ibn Hibban, hakuna yoyote ambaye kaitolea ushahidi wa madhubuti isipokuwa Ibn Hibban peke yake. Na alama ya mwisho ya 17, asabi'atu ashara, almautu murabitan, kifo kimemkuta Muislamu akiwa anajitayarisha fi sabilillahi, katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, yani yuko kujiandaa, murabitan, aidha yuko mipakani akafa pale mpakani pale katika kupiga, katika vita, yuko kwenye maidani, kwenye kambi, kafa kwenye kambi pale, hata kama kafa kifo cha ahadi yake, lakini yuko kambini, na kilichompeleka kambini ni kutetea dini, kenda katika jihadi. Huo upande mmoja. Au yuko katika kusaidiana na watu katika jengo la ibada kama msikiti vile, au jengo la mahitaji ya binadamu kama kisima vile. Basi katika uchimbaji wa kisima ikatokezea ajali, kamba imekatika, akaenda zake moja kwa moja mpaka chini, akafa. Amekufa kifo cha ushahidi, kwa sababu akifanyacho ni kitu ambacho cha lazima, cha dharura kwa binadamu, kama jumba la ibada au kisima na mambo kama hayo. Hiyo njia ya pili. Na njia nyingine ni mwalimu wa dini ambaye usingizi wake hauwe wa raha kwa ajili ya kujitayarisha na kusoma nini nitakwenda kusomesha, akawa anateseka mle na ikabidi pengine apate maradhi kwa jambo lile. Kama itakuwa maradhi yale yamemuua na yamesababishwa na kujiandaa katika dini, ilibidi asilale, ilibidi afanye hivi na hivi, mpaka imekuwa maradhi kayapata, akili yake imechoka, akili imeharibika kwa jambo hilo, kafa kifo cha ushahidi vile vile. Au yuko njiani anakwenda kusoma dini, mwanafunzi yeye au mwalimu anakwenda kusomesha, ikatokezea kufa njiani, naye anahesabu vile vile kwamba amepata kifo cha kwamba yeye murabitan, yuko katika kujitayarisha. Maana kujiandaa fi sabilillahi kuna njia namna kadha wa kadha. Huwezi kupigania dini mpaka ujiandae, huwezi kwenda vitani mpaka uwe na silaha, uwe na mali, uwe na chakula, na huwezi kusomesha watu dini mpaka usome kwanza. Na kwenye kusoma kuna mateso ya aina yake, kuna kubwa na mvua njiani, kuna kubwa na jua kali sana vile vile, kuna kupatwa na ajali njiani, alimradi kuna kukaa na njaa muda mrefu kwa ajili ya ilmu. Kwa maana hiyo hata ile nafasi ya kutafuta riziki halali inakuwa inabidi kidogo uibanebane. Kwa hivyo kipato chako kinakuwa kidogo sana kwa sababu ya kugaragara siku zote kwenye mausati misikitini, wataka kusoma.
Na wakati mwingine mtu inabidi anaandamana na kifo kwa kusoma. Maisha yake ya tabu, njaa inamkata maini, anapata tabu, yuko njiani, mara mnazi huo unaanguka umempiga, lakini na vitabu mkononi. Ama alikuwa anakwenda darasani au anarudi kutoka darasani, kwa hakika kapata vile vile kifo cha kwamba yeye murabitan, anajiandaa fi sabilillah. Kwa sababu vita vile vile unapowasomesha watu ilmu, unapowatoa ujingani, umekuwa ni mpiganaji shupavu. Si kazi rahisi hiyo. Watu wengi wanataka kuifanya lakini hawaiwezi kwa ule ugumu wake. Kwanza kuna kuja lawama nyingi upande wako, matusi mengi, kudharauliwa, kusemwa sana, kuwaharibia watu utamu wao wa maisha, kuyasema mambo ambayo watu hawapendi, utawaudhi. Kwa hivyo inakuwa ni jihadi moja kwa moja, pengine inaweza kuishinda hata ile ya kutoa roho uwanjani, inaweza kuishinda, maana ile pengine ni ya muda maalum, vita vimekwisha, watu wamepumzika. Lakini hiyo alionayo mtu ya maisha milele, yeye ni msomeshaji au msomeshwaji milele, anataabika tu miaka na miaka. Basi chochote kimfikacho asivunjike moyo, subira aiongeze. Baada ya mtu kusikia haya aone ala, kumbe kuna ushahidi mbele huko, basi nitakuwa mimi siachi jambo hili la kuwa mimi murabitan fi sabilillah, niko katika kujitayarisha na jifungafunga katika njia ya Mwenyezi Mungu. Asabiata ashara, almautu murabitan, ni kifo chenye kuandamana na kujiandaa, kujiweka tayari, kujitayarisha fi sabilillah. Na vile vile katika kujitayarisha fi sabilillah ni kuweka nguvu ya physical fitness, nguvu ya kiwiliwili. Mwenyezi Mungu ameitaka nguvu hiyo ipatikane sana kwa Waislamu pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu, enyi ambao mmeamini subirini na muwashinde makafiri kwenye kusubiri, warabitu, na mjiweke tayari kwa ajili ya vita kila mara miili yenu ikitokea, asiwe mtu mwili wake hautaki, nyonga yake iko hivi, hana mazoezi, hana pumzi, hajui kuogelea, inabidi pako pahala afe kwenye maji au akamatwe au wawe kwa sababu ya kuogelea baharini tu. Sasa katika kuondosha yote hayo inabidi mwili uwekwe tayari, na tayari yake manake ni kufanya kazi ngumu. Kazi ngumu kama nini? Kazi ngumu ni kama kukimbia mabio alfajiri na jioni. Anafuga mtu pumzi zake, anajipima, anaweka time, leo nimekwenda kilomita kadha kwa dakika ngapi. Halafu anaogelea pwani, anazama chini, anachukua chupa, anajaza maji, leo amejaza chupa moja, kesho mbili, kesho tatu, anafuga mbavu zake, anatanua mbavu yake. Lengo lake ni nini? Chochote kikitokezea fi sabilillahi, mimi niwe tayari mwili wangu kuutumia. Hayo yote ikiwa anafanya mazoezi hayo, kafa maji, ikiwa kwenye kukimbia amecollapse, pumzi zimempaa, kafa pale pale, lakini yuko kwenye kujiandaa fi sabilillahi. Sio kimichezo, sio kwa ajili ya klabu ya mpira, la, iwe ni kwa ajili ya fi sabilillahi. Hapo anaweza kupata uzuri wa mwisho. Wanadhkuru fihi hadithaini, anasema Albani, na tutataja katika jambo hili hadithi mbili. Ya kwanza kauli ya Mtume isemayo ribatu yaumin wa laila, mtu kuwa katika matayarisho ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutwa na kucha, khairun, ni bora zaidi kithawabu, min siyami shahrin wa qiyamihi, kuliko funga ya sunna ya mwezi mzima na kisimamo chake cha usiku kwa mwezi mzima. Basi mtu kutumia kutwa moja na kucha moja katika kuandaa mambo kwa ajili ya kunusuru dini, yuko pahala kutwa kwenye kambi hivi analinda na kucha yake akaitumia, basi huyu thawabu zake zimempita aliyefunga sunna mwezi mzima na kusimama qiyamul laili mwezi mzima. Yule ambaye ametumia kutwa moja na kucha moja anakuwa juu zaidi kimalipo. Wa in mata, na ikiwa atakufa, kwanza kimalipo yuko juu, na kama atakufa mwenye kujiweka tayari kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, jara alaihi amaluhu, huwa zinaendelea yeye amali zake, alladhi kana yaamaluhu, ambazo alikuwa akizifanya yeye, ndo aloasis, Yeye ndio aliweka msingi, pengine kufa kwake yeye hakuna pengo lolote linaloonekana pale, kwa sababu wako watu chungu nzima wanaweza kushika nafasi yake, kawaandaa kawatayarisha. Basi hata kama atakufa, jara alaihi amaluhu, itakuwa inaendelea tu kupita amali yake, alladhi kana yaamaluhu, ambayo yeye alikuwa akiifanya katika uhai wake. Thawabu zinakwenda tu zinakwenda tu, manake ametumia ilmu yuntafau bihi. Katika mambo matatu manne ambayo Mtume kayataja, idha mata ibnu adama qad inqata amaluhu illa min thalathin, amali zake akifa mwanadamu zimekatika ila mambo matatu. Basi imo hiyo ya ilmu yuntafau bihi au sadaqatun jariya, basi inakuwa thawabu hazikatiki. Mwenyewe yuko akhera, huko duniani kuna thawabu zinaandikwa tu zinaandikwa tu, kwa sababu yeye kasababisha mambo yale, yeye ndiyo muasisi. Wa in mata jara alaihi amaluhu, kama atakufa itaendelea kupita thawabu ya matendo yake, alladhi kana yamaluhu. Wa ujriya alaihi rizquhu, na inapitishwa vile vile juu yake riziki yake. Wa amina alfattan, na vile vile yeye atapewa salama, atapewa amani na fitna yoyote ya kumtoa mtu katika dini yake atasalimishwa nayo. Hata adhabu ya kaburi vile vile anaweza asipewe, hata masuala vile vile yanaweza yasiulizwe kaburini, kwa sababu ya kufanya jambo hilo la kujiweka tayari kwa kutwa nzima na kucha yake kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ama hapo kwa hakika amefanya jambo kubwa sana. Sikwambii tena ikawa wiki nzima yuko hivyo, sikwambii tena kama itakuwa mwezi mzima yuko hivyo, malipo yake hayakadiriki. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Muslim والنسائي والترمذي والحاكم وأحمد من حديث Salman al-Farisi, kutokana na hadithi ya Salman al-Farisi. Wa rawahu Tabarani, na ameisimulia vile vile Tabarani, wazada na akazidisha, wa bu'itha yawma al-qiyamati shahidan, kwa Mtume kasema na atafufuliwa siku ya Kiyama akiwa ni shahidi miongoni mwa mashuhada. Lakini hadithi hii fi sanadihi, katika mategemezi yake ya mtu kamsikia mtu, mtu kamsikia mtu mpaka kwa Mtume, yale mategemezi man, kuna mtu ambaye lam yaarifhum al-Haythami, yani kuna mtu ambaye hawakumtambua baadhi ya watu kama ni Haythami, fi majma'ihi hawakumtaja. Wasakata alaihi al-Mundhiri, na Imam Mundhiri akabidi anyamaze kimya asiseme kitu kuhusu mtu huyo. Fi targhibihi, katika kitabu chake alichokiita At-Tarhibu wa Targhibu. Hadithi ya pili katika kuonyesha kifo cha mtu ambaye yuko kwenye kujiandaa kwa ajili ya kupigania dini, anasema kullu mayitin, kila maiti, yukhtamu ala amalihi, anamaliziwa muhuri wa matendo yake juu ya amali yake aliyofia, illa alladhi mata murabitan, isipokuwa yule ambaye amekufa akiwa katika kujiweka tayari fi sabilillahi, katika kupigania njia ya Mwenyezi Mungu. Fa innahu yanmi lahu amaluhu, hakika yeye amali yake inaendelea kukua kama unavyokuwa mjiti. Kullu mayitin, kila maiti, yukhtamu ala amalihi, panafungwa panawekwa muhuri katika amali yake ambayo kafia. Akifa basi amali yake imekwisha. Illa alladhi mata murabitan, isipokuwa yule ambaye amekufa hali ya kuwa yeye yuko katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Fa innahu yanmi, kwa hakika inakuwa lahu amaluhu, kwa ajili yake amali yake, na inaendelea kukua amali hiyo, yani thawabu zinakwenda zinakwenda ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa ya'manu min fitnati alqabri, na atasalimika na mateso ya kaburi, kama kubanwa na kaburi au kuulizwa maswali, atasalimika nayo mambo hayo kwa heshima ya kufa kwake na kuwa katika kutetea dini ya Mwenyezi Mungu. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud, kaitoa Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahahu, na Tirmidhi akaisahihisha, wal Hakim, na Hakim vile vile, wa Ahmad min hadithi Fudala ibn Ubaid, kutokana na hadithi ya Fudala ibn Ubaid. Wa qala al-Hakim, na akasema Hakim, sahihun ala sharti shaykhaini, hadithi hii ni sahihi juu ya sharti walioiweka mashekhe wawili. Athamina ashara, kumbe alama ni 18, haikuwa ya mwisho ile 17, ni 18. Athamina ashara, alama ya 18, almautu ala amalin salih, ni kifo ambacho kimemtokezea mtu Akiwa juu ya tendo jema lolote, kafa huku anaswali, kafa huku yuko njiani kupeleka zaka, kafa huku anasoma dini, kafa akiwa darasani anasomeshwa au anasomesha, alimradi almautu ala amali salih, kifo juu ya tendo jema. Na hiyo vile vile ni alama ya uzuri wa mwisho, na ni katika ushahidi liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Bwana Mtume aliposema, man qala, yule mwenye kusema la ilaha illa Allah, hakuna yoyote afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, ibtighaa wajhi llahi, anayasema hayo kwa kutaraji kutafuta radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, hufungiwa yeye amali yake kwa jambo neno hilo, dakhala aljanna, basi ataingia peponi kwa neno hilo, ikiwa la mwisho, ikiwa khatama lahu biha, yani amemalizia maneno yake duniani kwa tamko hilo, baada ya tamko hilo roho ikatoka, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman swama yauman, na mwenye kufunga sunna siku moja tu, ibtighaa wajhi llah, kwa kutaraji kutafuta radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, humaliziwa amali zake kwa funga hiyo, dakhala aljanna, naye pia ataingia peponi. Ikiwa kifo kimemkuta katika funga ya sunna, kafa na saumu yake, basi naam, anaingia peponi. Waman tasaddaqa, na mwenye kutoa sadaka, bisadaqatin, kwa sadaka yoyote ile ya kitu kingi au kidogo, ibtighaa wajhi llah, kwa kutaraji kutafuta radha Mwenyezi Mungu, khutima lahu biha, ikawa amefungiwa amali zake sadaka ile, ndo tendo la mwisho aliyofia baada ya kutoa sadaka, kafa pale pale, dakhala aljanna. Ahadi ya Mtume ni kwamba ataingia peponi. Kwa hivyo wingi wa amali za kheri watarajiwa kila Muislamu umri wake kwenda mbele, anajitahidi kunda katika mema, kwa sababu labda mauti siku moja yatamjia akiwa katika harakati hizo. Hatakiwi kupunguza, kila umri ukaenda mbele, basi anatakiwa aongeze spidi ya kukabili taa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndo sasa umri wake unamalizika. Kila usiku ukicha umri wake unakwenda mbele, basi spidi yake ya kutenda amali inaongezeka, ili mauti yakija yamkute katika amali njema. Kuna ahadi ya Mtume kwamba ataingia peponi. Hadithi hiyo akhrajahu Ahmad, ameitoa Ahmad an Hudhaifata, kutokana na Hudhaifa qala, amesema asnadtu nabiyya, nilimwegemea Mtume mimi, ila sadri, kwenye kifua changu. Faqala, Mtume akasema, fadhakara, akamtajia hadithi ile. Alimbana Mtume na kifua chake, kisha Mtume ndo akampa maneno yale. Wa isnaduhu sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wa qala al-Mundhiri, na akasema Mundhiri, la ba'sa bihi, ni hadithi ambayo haina ubaya wote katika mategemezi yake.
Baada ya kumaliza hii sehemu 18, huenda mtu akajiuliza nini habari ya kutajwa hizi nafasi za kuambiwa mtu kapata uzuri wa mwisho, kwani kuna umuhimu gani? Mtu kama amekufa hakupata uzuri wa mwisho, kwani kuna kitu gani, dhara gani ipo? Wakati yeye Muislamu na hivi na hivi, huenda mtu ikanampitia masuala mengi katika moyo wake. Basi kutajwa mlango huu kabla hatujaingia katika mambo yenye maudhui ya mazishi, ahkamu janaiz, anaanza kuzungumza huyu Albani wajibu wa mgonjwa, wale waliohudhuria kwa mgonjwa kabla kutoka roho. Tumeona baada ya kutoka roho mgonjwa, waliohudhuria pale wajibu wao wafanye nini. Anaendelea mpaka kafika kutaja, kabla hajaingia katika mambo ya mazishi, anataja kwanza alamati husnul khatima, alama za uzuri wa mwisho. Ni kwamba asili ya kutaja alama hizi za uzuri wa mwisho kuna faida nyingi. Anatakiwa Muislamu ajihimize na aweke katika akili yake tahadhari ya kufa katika mambo maovu duniani. Hii anaweka tahadhari kila shetani akimzaini kutaka kumtumbukiza katika pahala pabaya au kujumuika na marafiki mabaya, kila wakati anajiuliza, je, nikifa mimi katika upuuzi huu, shangwe hili, nitafuliwa mimi katika grupu hii? Basi bila shaka akili yake itamwambia arudi nyuma, aiwache, afikiri jambo la kheri kulifanya. Kwa maana hiyo, Muislamu hatakiwi kupoteza nafasi yoyote ya uhai wake katika jambo lisiokuwa na maana. Waliyakun hammuka lima ba'da al-maut. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema, na iwe ile hamu yako yote, maazimio yako yote, lima ba'da al-maut, Kutokana na yale ambayo yatajiri baada ya mauti. Hiyo ndio maana yake mlango huu, na tunataja visa hivi vile vitatu ili ipate kuzidi kuthibitika hatari yake na faida yake kutajwa mlango wa husnul khatima. Innal imama Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin alikuweko katika mji wa Masri, Imam akiitwa Abdullah ibn Ahmad Muadhdhin. Yeye min kibari salihin, alikuwa ni mmoja katika wakubwa wakubwa katika watu wema. Qala, amesema bwana Ahmad Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin amesema, kuntu atufu bil baiti al-harami dhata yawmin, nilikuwa nikitufu katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu al-Kaaba siku moja, nafanya tawafu pale. Mara kwa ghafla, fasami'tu rajulan yad'u Allah bid'awatin wahida, kuzunguka yangu pale nikamkuta mtu mmoja anaomba Mwenyezi Mungu, kashikilia dua moja tu, hana maneno mengine, hasemi mengine. Yad'u Allah bid'awatin wahidatin, anamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua moja tu, lam yughayyirha, haigeuzi dua hiyo katika dua nyingine. Kana yakulu, alikuwa akiomba hivi: Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman, Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman. Kila wakati ndio hiyo, abadilishi. Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman, e Mwenyezi Mungu nitoe mimi katika dunia hii nikiwa Muislamu. Anaomba na kuomba, amekaa kwenye babu, kwenye multazamu ile mbele kwenye kilango cha Kaaba, amakabiliana karibu na Hajar al-Aswad kwenye multazam, anaomba dua hiyo kwenye makamu Ibrahim. Huyu mwenye kutufu akaona nipate faida, na moja katika faida ya mji ule, kituo kile, ni kwamba wakikutana Waislamu pale, jambo lolote la dini pale, mtu akilikuta mushkili wake, mtu kafanya hivi, anamuuliza kwani kafanya hivi, mbona dua ndio hiyo hiyo tu, kwa nini kanaomba hivyo? Katika faida nyingi inayopatikana pale, liyashhadu manafi'a lahum, Mwenyezi Mungu anasema amewaita watu pale ili waje kushuhudia manufaa yao, na vile vile katika manufaa ni kutaka mtu kujua zaidi na zaidi mambo ya dini yake. Huyu akaona mimi sitoiacha fursa hii, mbona kashikilia dua moja tu, dua zote kuziona isipokuwa hii. Fasaltuhu, nikamuuliza, limadha tad'u Allah bihadhihi da'wa, kwa nini wewe unamuomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii moja tu peke yake, Allahumma akhrijni min ad-dunya musliman, kwa nini mushkili dua hii? Duna an tad'uhu bighairiha min ad-da'awat, bila ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua nyingine katika dua mbalimbali. Faqala li, yule bwana aliyokuwa akiomba dua hiyo anasema Abdullah ibn al-Muadhdhin, Abdullah ibn Ahmad al-Muadhdhin anasema, akanijibu akanambia, ya Abdullah, ewe Abdullah, kana li akhawani, mimi bana nilikuwa na ndugu wawili. Ndugu wawili hawa yaamalani muadhinaini fil masajid, wanafanya kazi njema kabisa, kwamba wao ni waadhini wawili katika misikiti mbalimbali, ihtisaban lillah, na wanaadhini bila malipo, basi kwa ajili ya kutaraji kupata kwa Mwenyezi Mungu thawabu. Ahaduhuma adhana 40 aman, mmoja wao ameadhini miaka 40, wal akharu adhana 30 aman, na mwingine ameadhini mtawalio miaka 30. Ikifika kipindi cha sala, kauli yake inasikika popote pale, mbinguni, kwenye miti, kwenye bahari, Allahu akbar, Allahu akbar. Viumbe vishamzoea kusikia sauti yake. Miaka 40 mmoja na mmoja kwa 30. Falamma hadarat kullan minhuma alwafatu, wakati Yalipohudhuria mauti kwa kila mmoja katika wawili wale, wa bainama huma ala firashi lmauti, na wakati wakiwa katika tandiko la mauti, kwenye sakarati lmauti, idh qala kullu minhuma liljalisina, tahamaki, kila mmoja katika wawili wale aliwaambia waliokaa pale, haulahu, pambezoni mwake, wakati anataka kukata roho, kila mmoja akawaambia watu, jamani nye, ahdhir li mushafan, nihudhurishieni msahafu. Hebu nileteni kitabu cha Mungu mara moja hapa, kitabu cha Mungu mpeni. Watu wameona labda anataka husnul khatima, anataka kusoma aya ya mwisho ya Qur'ani, pengine afie. Ahdhir li mushafan, nileteeni msahafu. Fa ahdaru lahuma mushafaini, wakawaletea watu mashafu miwili, yani kila mmoja kwa wakati wake. Faqala kullu minhuma, basi akasema kila mmoja katika wawili wale, anawaambia waliokuwa pale karibu naye, ushhidukum, nakushuhudisheni, ayuha aljalisuna, enyi mliokaa karibu yangu, annani bari'un min hadha alquran, ya kwamba mimi niko mbali na Qur'ani hii, na kushuhudisheni mshuhudie. Watu wametaajabu sana. Ahdhir li mushafan, nihudhurieni msahafu, nileteni hapa. Alipopewa anasema ninakushuhudisheni nyote mlioko hapa, annani bari'un min hadha alquran, ya kwamba mimi niko mbali sana na Qur'ani hii. Naudhu billahi min su'il khatima. Tutake himaya kwa Mwenyezi Mungu atulinde na mwisho mbaya. Ndio maana umekuja mlango huu, alamati husnul khatima. Qala Abdullah, basi huyu bwana Abdullah almuadhdhin baada ya kusimuliwa na yule bwana aliyemkuta kwenye Baitul Haram, anaomba dua moja tu. Dua yake anaiomba, Allahumma akhrijni min ad-dunya muslima. Kwa nini wewe dua ni hii tu na nyingine? Akampa, bwana, na ndugu wawili mie bwana wewe, wamenipa funzo kubwa. Hawa ndugu zangu wawili wameadhini, mmoja miaka 40, mwingine miaka 30. Wakati wa kufa kila mmoja kaagizia msahafu aletewe. Alipoletewa anasema yuko mbali na Qur'ani ile. Basi kwa hivyo mimi naogopa yasimfike yale bwana, naomba dua hiyo tu mimi. Akinikubalia Mwenyezi Mungu dua hiyo basi, akhrijni min ad-dunya musliman. Qala Abdullah, Abdullah kamuuliza, famadha kana yafalu akhawatuk, hebu niambie wewe hawa ndugu zako wawili nini walikuwa wakifanya kwa mujibu unavyoelewa, hata ikabidi wakati wa sakaratul mauti mtu ajibaidishe na Qur'ani. Famadha kana yafalu akhawatuka fi hayatihima, nini wakifanya ndugu zako katika maisha yao? Qala, akasema kana, walikuwa ndugu zangu wawili, yatatabaani ala aurati nisai, wakifuata sana aibu za wanawake, nyuchi. Akili zao zote zimekuwa sex minded, wametawaliwa sana na habari ya sex, mambo ya matamanio ya nafsi. Wayatadhaharani amama nnasi bittaqwa, na wakijidhihirisha mbele za watu kwamba wao wacha Mungu sana, wanaadhini sana juu ya wakati, muda ukifika, lakini kumbe wanapokuwa peke yao, yatatabaani ala aurati nisa, wanafuatia fatia mambo ya wanawake wanawake sana. Yatatabaani aurati nisai, yani yasifani annisaa, wanasifu sifu wanawake, hapiti ila tasifiwa. Min tuli, kuanzia urefu wa irdhi, na aibu yake yote ya siri alionayo, wa jamali, na uzuri, wa fitnati, na fitna yoyote ile, wa mishiati, na hata mwendo. Hii ndo kazi yao ilikuwa. Walidhalika qala alulama, na kwa ajili ya fundisho hili ndipo waliposema wanawavyuoni, man asa Allaha sirran, Mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu akiwa siri peke yake, watadhahara amama nnasi bittaqwa, na akajidhihirisha mbele za watu kwa ucha Mungu, fa inna su'al khatimati yakunu masirahu, hakika ubaya wa mwisho ndio utakaokuwa hatima yake. Fa inna su'al khatimati yakunu masirahu, hakika ubaya wa mwisho ndivyo itavyokuwa hatima yake ya kutoka duniani. Innal habiba Muhammadan sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, Mtume alikuwa akisema hivi kila mara kwa kuogopa hayo haya ya su'il khatima. Si kama mtume atafikwa na ubaya wa mwisho, anawafundisha umma wake, atamka mara kwa mara Mtume, ya muqallibal qulubi, ewe mgeuzaji wa nyoyo. Nani? Mwenyezi Mungu manake. Thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu niwe juu ya dini yako. Kila wakati mtume kalima yake inatamka hivi. Fakanat Aisha tutakulu, bibi Aisha mkewe bwana mtume radhiallahu anha anamuuliza, wa anta alladhi taqulu hadha ya Rasulullah, na wewe vile vile unasema maneno haya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Anta alladhi ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe ndiye ambaye Mwenyezi Mungu amekusamehe yaliyopita katika madhambi yako na yajayo, kama ilivyokuja katika sura Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Na tena bado umeshikilia kuyasema hayo na una wasiwasi. Taqulu ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Faqala laha alhabibu almustafa, bwana mtume anamjibu Bibi Aisha anamwambia, wa man yu'minuni, nani atakayenipa salama mimi? Nani atakayenipa amani mimi? Ya Aisha, idha kanat quluba bani adama jami'an, pindi itakapokuwa qulubu bani adama jami'an, nyoyo za wanadamu wote, baina usbu'aini min asabi'i rahmani, ziko katika vidole viwili katika ndole za Mwenyezi Mungu Rahmani. Laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa chochote Mwenyezi Mungu. Lakini mtume katamka baina asbu'aini min asabi rahmani, Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe sifa hiyo. Anasema itapokuwa nyoyo za waja wote ziko katika vidole viwili vya Mwenyezi Mungu Rahmani, ka qalbin wahidin, kama moyo mmoja, yusarrifuha kaifa yashau, Mwenyezi Mungu anaugeuza moyo huo kama apendavyo mwenyewe. Kwa hivyo mimi ninaogopa, man yu'minuni, nani atanipa amani mimi? Ndio maana unakuja mlango katika ahkamu janaizi unazungumzia habari ya alamati husnul khatima. Hata mtume alikuwa kilio chake, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, au ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Katika riwaya nyingine, ewe mgeuzaji wa nyoyo, ugeuze moyo wangu mimi uelekee katika taa yako tu, usielekee pengine. Kana al-Imam Tirmidhi radhiyallahu anhu, na pia alikuwa Imam Tirmidhi huyu katika moja katika maimamu wa hadithi. Tirmidhi radhiyallahu anhu au rahimahullah, yeye alikuwa rajulan dharira albasari, ni mtu ambaye jicho lake limetoweka yote mawili, haoni. Alipokuwa mtu mzima tena akapofua. Wanama dhata lailati, akalala Imam Tirmidhi usiku mmoja usingizini. Hawa watu wema wote hakuna jambo linalowapitia usingizini isipokuwa yale yale mambo yaliyomo ndani ya moyo wao. Kilichomo moyoni ndicho kinakuja usingizini. Moyoni ukiwemo mpira sana, basi unakuja ule ule mpira tu, anafungwa mtu, anashinda mtu mpirani. Moyoni ikiwemo mali sana, biashara, basi usingizini inakuja biashara ile ile, kwamba inaingia baharini, inaoza, ina vipi na vipi, au mkapata faida sana. Na moyoni kama mna Qur'ani, basi Qur'ani inakuja usingizini vile vile. Imam Tirmidhi usingizini, faraa Allah jalla jalaluhu, Akamuona Mwenyezi Mungu usingizini jalla jalaluhu, fil manami, akiwa usingizini. Wa ru'yatullahi fil manami jaizatun, na ru'ya ya Mwenyezi Mungu usingizini ni jambo ambalo linajuzu. Haithu arwahullahi tashufu, roho wakati huo zinakwenda pahala pengine kabisa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu anazifisha nafsi zinapofika muda wake wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na hata zile nafsi ambazo hazikufa zikiwa usingizini mwake. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, Mwenyezi Mungu huizuia ile nafsi ambayo imehukumiwa kufa. Wa yursilu al-ukhra, na akampa mtu nafsi nyingine pale kutumia tempra ila ajali musamma. Mambo hayo anayafanya mpaka muda ufike kutoka duniani. Kwa hivyo ina maana ulimwengu wa kiroho hapo ni ulimwengu mwingine kabisa. Walhujubu tazulu, na mapazia yote wakati yanaondoshwa. Wa kana Tirmidhi dhariran, na alikuwa Tirmidhi ni mtu ambaye kipofu. Raa Allah bi'aini albasira, kwa hivyo alipomuona Mwenyezi Mungu alimuona Mwenyezi Mungu kwa uoni mwingine wa ndani ya moyo. Walam yarahu bishu'a'i alhadaqataini, hakumuona kwa mboni za macho hizi, alimuona bi'aini albasira, kwa uoni mwingine huko kwenye moyo. Fa innaha la ta'mal absaru, kwa sababu ukiambiwa kupofua yapofuayo sio macho. Walakin fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini upofu wao ni moyo au nyoyo ambazo zimo ndani. Falamma ra'a Allah manaman, Imam at-Tirmidhi rahimahullah alipomuona Mwenyezi Mungu usingizini, qala lahu Allah, Mwenyezi Mungu alimwambia Imam Tirmidhi, ayu shay'in takhsha ya abdi, jambo gani unaliogopa mja wangu? Kama nitakupa nafasi ya kukuuliza ili nikuondolee hofu ulionayo katika mambo yote, wewe unaogopa nini? Faqala Tirmidhi, basi akajibu Tirmidhi, akhsha su'al khatimati ya rabbi, naogopa ubaya wa mwisho, mwisho mbaya ya Mola wangu, ndio kitu nikiogopacho hicho. Hana jingine Tirmidhi. Kwa nini ikawa hivi? Naam, wamekwisha patikana watu katika dunia hii waliokuwa chini ya mtume, haziwafutu takbira za kuhirimia mtume za sala, lakini hatari yake ni kwamba mwisho ukamalizikia vibaya sana. Mmoja ni maarufu sana, ametajwa hata katika tafsiri nyingi za Qur'ani, Thalaba ibn Hatib. Baadhi ya watu wameandika vitabuni mwao kwamba wakimwita hamamat almasjid, njiwa wa msikitini, jinsi alivyokuwa hatoki msikitini. Kana la tafutuhu takbiratul ihrami waraa rasulillah, ilikuwa haimkosi kabisa takbira kwa hirimia mtume. Lakini kuna siku moja akamwambia mtume, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe mali, maana hali yangu mbaya sana, watoto wengi nyumbani, siwezi kuwaendesha, naomba msaada, niombee kwa Mwenyezi Mungu ya Rasulullah. Mtume alisema naye Thalaba, akamwambia, kidogo unachokipata ambacho unaweza kulipa shukrani yake, unakaa katika ibada, ni bora zaidi kuliko kingi ambacho kitakufanya uwe jeuri, uache ibada na hivi na hivi. Lakini Thalaba akashikilia kwa kiapo, wallahi uahidu Allah, na muahidi Mwenyezi Mungu mimi, la in atani min fadlihi, iwapo atanipa mimi katika fadhila zake, asaddaqanna, nitatoa sadaka. Eh bwana we, Ukija ukipata wajibu wako utakuwa umeongezeka zaidi bwana. Na mimi ninakula kiapo, akinipa nitatoa sadaka, wala akunanna minas salihin, na nitakuwa miongoni mwa watu wema. Aya ya Qur'ani imeshuka Suratu Tauba nambari 75 kwa ajili yake yeye Taalaba. Ndiyo maana Imam Tirmidhi anaogopa jambo moja tu, akhsha su'al khatimati ya Rabbi, naogopa ubaya wa mwisho e Mola wangu. Faqala lahu Allah, Mwenyezi Mungu akasema na akamwambia, in aradta husna alkhatima, iwapo unataka upate uzuri wa mwisho, faakthir min qawli ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kithirisha mja wangu kusema kila wakati ya hayyu ya qayyum, ewe Mwenyezi Mungu uliye hai, ewe mwenye kusimamia mambo yako mwenyewe bila msaada wa kwingine pote, birahmatika astaghith, kwa msaada wa rehema yako Mwenyezi Mungu mimi ndo ninaomba niokolewe na kila balaa. Kithirisha maneno hayo sana, yamelingana na yale ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ambayo mtume hayamtoki, akapewa ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ifanye sana hiyo, fanya kwamba ulimini mwako haisahuliki kila unapokuwa njiani, ukikaa kitako, ukiondoka, ukifanyaje, ukishamaliza kuswali, moyoni mwako ipitishe hivi, simsahau Mwenyezi Mungu manake. Walidhalika qala alulamau, na kwa ajili hiyo ndiyo maana wakasema wanavyuoni, man arada liyukhtama lahu bikhairi, mwenye kutaka ahitimishiwe mambo yake kwa wema, apate husnul khatima, falyahris ala qiraati hadhihi alayati, na ajihimize sana kusoma aya hizi kila akimaliza kuswali swala ya fardhu. Ayatul Kursi kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, Mtume alikuwa haiwachi aya hii kuisoma baada ya swala. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa ayatani al-khatimatani min surati al-Baqara, na aya mbili za mwisho katika sura al-Baqara, min awwali qawlihi ta'ala amana ar-rasul, kuanzia pale kwenye amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun, ila qawlihi ta'ala, mpaka mwisho wa sura, anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Dumisha hasa kila baada ya swala pamoja na dhikri mbalimbali, na hizi ziwemo, zimekusanya sifa za Mwenyezi Mungu sana na kuomba mtu kwa Mwenyezi Mungu sana. Waliyaqra qawlahu ta'ala, na pia asome kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu iliyomo katika sura Ali Imran, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Asome mara kwa mara. Waliyaqra qawlahu ta'ala, na pia na asome kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, qul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha'u wa tanzi'u al-mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layli wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab. Waliyaqra qawlahu ta'ala, na pia asome vile vile kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Man harasa ala qira'ati hadhihi alayati, mwenye kujihimiza kusoma aya hizi, baada kulli salatin min as-salawati al-khamsi, baada ya kila sala miongoni mwa sala tano, basi fa inna Allaha sayuhtamu lahu biqawli la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu insha Allah atamhitimishia wakati wa kuondoka duniani kuipata kauli ya la ilaha illa Allah. Wa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na mwenye kuwa mwisho maneno yake, kauli yake ya mwisho ni hiyo, ameingia peponi. Si rahisi kuipata kauli hiyo.
Ndio maana Mtume akataka wagonjwa wafundishwe. Kuna mlango tumeuacha nyuma, talqini almuhtadhar, kumtamkisha aliyehudhuriwa na sakaratul maut. Tunamwambia sasa, fulani we sema la ilaha illa Allah. Ikiwa huyo mgonjwa anayo kauli, kama hana kauli simtabishe. Kadiria kwamba ukisema wewe na yeye anaisikia anaikubali, kadiria hivyo, yasikatokea mambo ya hamaki na maudhi bure, maana wakati mgumu sana ule. Wangapi wangapi uhamaki pale, wengine ndio wamesema ushidukum anni bari'u min hadha alquran. Ni wakati mgumu sana huu. Kwa hivyo mkadirie kwamba yeye labda anaisikia anaikubali. Lakini kama mgonjwa wako anayofahamu na anayasema maneno ya ovyo tu, anazungumza tu, na pengine kilio chake mamangu we, mamangu we, hapana, mwambie sio mamangu we, sasa hivi la ilaha illa Allah isikutoke wewe, ufe nayo hiyo, umalize kauli yako kwa la ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hii hasa ndiyo chemchem arki ya kutajwa mlango mzima katika ahkamu janaizi, alamati husni alkhatima. Na Mwenyezi Mungu anasema katika sura Ibrahim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. Mwenyezi Mungu atawathibitisha waumini kwenye kauli thabiti kama hiyo la ilaha illa Allah, kauli thabiti tokea wanapokuwa katika maisha yao na mpaka akhira vile vile. Lakini kwenye kauli hiyo thabiti, aya inaendelea, wayudhillu Allahu dhalimin, na atawapotezea Mwenyezi Mungu kauli hiyo madhalim. Wayafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu anafanya apendavyo. Ilivyokuwa yudhillu Allahu dhalimin, mtu aogope sana kuja kupotezewa kauli hiyo la ilaha illa Allah. Basi yule nani Thalaba ibn Hatib alipomwambia Mtume, uahidu Allah, na muahidi Mwenyezi Mungu mimi akinipa katika mali nitafanya hivi na hivi. Mtume akaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma aghni Thalabata bima shi'ta wa kaifa shi'ta, E Mwenyezi Mungu mtajirishe bwana Thalaba kwa namna upendavyo na namna upendavyo, kwa upendavyo na namna upendavyo. Thalaba akapewa vijipesa viwili vitatu, havijui vyatoka wapi. Akaamua kununua kijibuzi kufuga kijibuzi kile kikazaa, mara kwenye kibanda chake ana vijibuzi vile vitatu, mbuzi wale wakaongezeka ongezeka, akanunua ng'ombe, ng'ombe akazaa, mara akawa na mbuzi na ng'ombe, akanunua kondoo, kondoo akazaa, ana mbuzi, ng'ombe, kondoo, mara akanunua ngamia. Mwisho wake pale mjini hapamuweki tena, hakuna nafasi ya kukaa wanyama. Gurupu sasa nalichunga asubuhi na jioni. Ikabidi muda mrefu atumie huko malishoni sasa kwenye wanyama, na anaona raha kabisa kuwapeleka asubuhi na kuwarejesha vile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Sura An-Nahl, ya kwamba nyinyi mnapata raha kubwa sana hina turihuna wa hina tasrahuna, wakati mnapowapeleka wanyama na kuwarejesha. Oh, anaburudika sana mfugaji pale kuwaona wanapokwenda wale wanyama pale, na kauli yake moja inakuwa ndio kamandi hiyo hiyo. Akitoa kauli basi wale wanamsikia, mshamzoea sana wanyama. Basi Thalaba, jambo la mwanzo kabisa lililomathiri kwa mali ile ni kukata swala nyuma ya Mtume, ili katika ikabidi Thalaba haonekani msikitini kwa swala za jamaa, kama anakuja anakuja peke yake peke yake, jamaa ishamalizika. Na ilikuwa takbira kuhirimia haikosi nyuma ya Mtume. Baadaye ikawa hata huko kuja peke yake haji kila mara, ikawa anaonekana siku ya Ijumaa peke yake moja tu wiki nzima. Na Mtume alipotoa suala kuuliza yuko wapi Thalaba, simuone siku hizi, Mtume kamrekodi kwenye moyo yule, alisema naye sana, akamwambia kidogo ulichonacho ambacho kinakufaa wewe, kinakufanya wewe uabudu Mwenyezi Mungu, basi bora zaidi hicho kuliko kingi yuthghika kitachofanya uwe jeuri. Akaambiwa kashughulishwa na wanyama wake. Ala, basi ikaenda ikaenda mpaka siku ya Ijumaa Thalaba hapiti msikitini, swala zake zote akawasalia huko huko machungani huko, na Allahu ya'lam kama anaziswali au haziswali. Hatimaye Ikateremka aya kwenye sura Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alayhim, chukua sasa katika mali zao Waislamu sadaka ya zaka. Sasa ilipokuja amri ya zaka, Mtume anawapeleka wajumbe kwa Thalaba kukusanya zaka. Thalaba akajibu ujuvi, ilimtoka kauli mbaya sana. Hii ndio suul khatima ambayo Tirmidhi akiogopa ndani ya ndoto anazungumza naye Mwenyezi Mungu, nini unakiogopa mja wangu? Anaambia ninaogopa ubaya, mwisho mbaya. Kama unaogopa mwisho mbaya, basi ukitaka husnul khatima, akthir min qawli ya muqallibal qulubi, ewe mgeuzaji wa nyoyo. Nani? Mwenyezi Mungu maana. Thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu niwe juu ya dini yako.
Baada ya kumaliza mlango wa 8, sasa unakuja mlango wa 9 na tunakwenda kwenye ukurasa nambari 44. Mlango wa 9 kwenye kitabu cha Ahkamu Janaiz chenye milango 15, na baadaye yatafuatia mambo ya uzushi iliyozuliwa katika mambo ya mazishi. Kitabu hichi kina milango kama 15 tu, lakini baada ya milango 15 tena kuna mambo ambayo yamezuliwa atayabainisha Albani katika mambo ya mazishi. Kwa hivyo katika milango 15 sasa tunauanza mlango wa 9. Mlango wa 9, thanau nasi ala almayit, sifa za watu juu ya maiti. Sasa kajitahidi mtu, kaishi vizuri katika dunia, kwa upande wa Mola wake hana kasoro, na vile vile kwa upande wa maisha ya binadamu hakuwaudhi, hakuwavunjia, hakuwagombana nao, ikalazimika watu kumtaja kwa vizuri baada ya mauti yake. Basi jambo hilo vile vile katika dini ni muhimu mno. Kuhusu thanau nasi ala almayiti, sifa za watu binadamu juu ya maiti. Wengine husifiwa kwa vizuri na wengine husifiwa kwa ubaya. Wathanau bilkhairi, na kusifu kwa wema, ala almayiti, juu ya maiti. Min jam'in min almuslimina, kutokana na mkusanyiko wa Waislamu as-sadiqina, lakini wakiwa wa kweli, wanasema kweli, si kama wamelazimishwa pale au wanajiogopea nafsi zao kwamba itabidi hapa ndo kitabu kishawekwa cha maombolezo, itabidi niseme hapa yalikuwa ndio sio ndio, na nyuma yake atatizama, anangojewa, halafu atasoma alioandika kaandika nini, anajiogopea, hebu mie ni mwage wino, anasifu anasifu anasifu, hali ni muongo na anamjua kafiri, anasifu uongo hali ya kuwa anamjua na msifu mtu wa motoni, lakini anajiogopea nafsi yake. Itabidi aseme pale alikuwa mcha Mungu sana, alikuwa mwisho anampa Uislamu hasa, kasaidia, kajenga misikiti, kafanya hivi kafanya hivi. Hiyo mbali, yatakiwa sifa zenyewe min jam'in min almuslimina zitoke kwenye mkusanyiko wa Waislamu as-sadiqina, walio wa kweli. Aqalluhum, kwa uchache wapatikane watu ithnani, wawili, wawili tu wakipatikana basi. Min jiranihi, tena katika majirani zake, maanake watu ambao kakaa nao pamoja, sio watu mbali. Min jiranihi, kwa sababu kwenye majirani ndio kwenye mambo, wao ndio wanamjua zaidi, kama kawakera, kama kawaudhi. Kama ukitokea majirani japo wawili ukasema tumeondokewa, fulani alikuwa, fulani alikuwa na hivi na hivi, katika sifa njema. Alarifina bihi, tena majirani wenyewe ni wale wanaomtambua kwa miaka mingi, wamekaa naye pale mtaani. Min dhawi salih, min dhawi silah, katika watu ambao ni waja wema vile vile, wal ilmi, na ni watu wenye ilmu. Mujibu lahu aljanna, basi sifa zao zitamwajibishia mtu huyo pepo kwa lazima. Mujibu lahu, sifa zao wakimtaja kwa vizuri watakuwa wanamwajibishia pepo. Wa fihi, na katika jambo hili ahadithun, kuna hadithi nyingi. Ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu qal, kutokana na Anas Mwenyezi Mungu amradhi amesema, marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam bi janaza, lilipita kwa mtume pahala, mtume yuko pahala, lilipita jeneza pale. Fa athna alaiha khairan, akalisifia jeneza lile juu yake kheri tupu. Watatabaat al-alsinu bil khairi, na zikafuatia ndimi za watu wengine baada ya kumwona mtume wa Mwenyezi Mungu anamsifia mtu yule kuwa ni mtu mwema, basi na ndimi za watu wengine zikafuatia. Faqalu, wakasema watu, Kana, alikuwa bwana huyu, ma alimna, katika yale tuyajuayo sisi, yuhibbu Allah wa rasulahu. Wallahi huyu mtu bwana akimpenda Mwenyezi Mungu na mtume kwa dhahiri tunavyojua sisi, batin hatuwezi kuijua. Basi pale pale faqala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema wajabat wajabat wajabat, mara tatu. Sasa mtume, jamani, imewajibika imewajibika imewajibika. Watu kimya, wamenyamaza. Wa marrat bijanazatin, halafu punde likapita jeneza jingine, jeneza la safari hii, fa uthni alaiha sharran, likasifiwa juu yake kwa shari. Huyo alikufa leo, huyo umetuambia sasa hivi, huyo hicho kiumbe hicho kaua na kafisidi na kaharibu na kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, ikawa pale wanamtaja mtu kama mabaya. Fa uthni alaiha sharran, basi pakasifiwa jeneza lile, maiti ile ndani yake kwa shari. Watatabaat alalsinu laha bisharri, na zikafuatia ndimi nyingi za watu wengi kumtaja kwa ubaya mtu yule. Faqalu, katika waliosema kwa ubaya watu walisema bi'sal mar'u, mtu mbaya huyu we, kana fi dini llahi, alikuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, dini ilikuwa haipendi hata kidogo huyu. Kafika mpaka kusema kwamba Qur'ani inakandamiza mwanamke huyu, kafika mpaka kusema kadha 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 dhidi ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya Muhammad, dhidi ya Qur'ani, dhidi ya Waislamu. Faqala nabiyullah, basi pale pale akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, wajabat wajabat wajabat, imewajibika imewajibika imewajibika. Faqala Umaru, basi akasema Saidina Umar akasema fadiyu laka abi wa ummi, mimi nafidia kwako wewe bwana mtume na kuweka kimo cha sawasawa kama baba yangu na mama yangu, na kuchukulia kama ni mzee wangu. Bwana mtume, hebu tufafanulie, tuwekee wazi hapa. Naona mara bijanazatin, lilipita jeneza fulani, fa uthnia alaiha khairan, likasifiwa juu yake kheri. Fakulta, wewe ukasema wajabat wajabat wajabat. Lakini wa marra bijanazatin, likapita tena jeneza jingine, fa uthnia alaiha sharran, likasifiwa kwa aliyo ndani yake mambo mabaya. Fakulta, pia vile vile kubadilisha ukasema wajabat wajabat wajabat. Kwa hakika tunataka tufafanuzi hapa, hii maana yake nini? Faqala Rasulullah, basi akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam akasema, man athnaitum alayhi khaira, yule kiumbe ambaye nyinyi mmemsifia juu yake kheri, wajabat lahu aljanna, imemwajibikia pepo yeye. Ndio maana nikasema wajabat wajabat wajabat. Wa man athnaitum alayhi sharra, na yule ambaye wa pili nyinyi wenyewe mmemsifia shari, basi haiwezi kuwa kasifiwa shari bure, wajabat lahu nara, imewajibika kwake yeye moto. Almalaikatu, kwani malaika shuhadau llahi fi samai, ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu mbinguni. Wa antum, na nyinyi Waislamu, shuhadau llahi fil ardi, ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Antum shuhadau llahi fil ardi, kwa mara ya pili tumekasema nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Mkiyaona mambo na mkisema kwa uadilifu, fulani hii kwa hivi, fulani hivi, mtu mzuri kafanya hivi, basi Mwenyezi Mungu anakuchukulieni kwamba nyinyi ni mashahidi wake ardhini, huwajibika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa mtu huyo. Antum shuhadau llahi fil ardi. Kwa mara ya tatu Mtume akasema nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi, malaika wa mashahidi wa Mwenyezi Mungu mbinguni, na nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wal mu'minuna, na waumini, shuhadau llahi fil ardi, badili antum imekuja wal mu'minuna, na waumini wote shuhadau llahi fil ardi, ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Inna lillahi, hakika Mwenyezi Mungu anao malaika Tantiqu ala alsinati bani adam, ambaye au ambao wanatamka juu ya ndimi za binadamu, bima fil mar'i, kwa yale mambo ambayo mtu anakuwa nayo, min alkhairi washarri, katika mema na mabaya. Pale pahala kama itapata kuwa kimya, basi sauti za malaika zinasema kama binadamu, watu watasikia habari zake tu kwamba malaika wanamsifu mtu au malaika watamsema mtu kwa ubaya. Hata kama watanyamaza binadamu, basi Mwenyezi Mungu apeleka malaika kwa ndimi na lugha za binadamu zenye kufahamika, wanasifu au wanabughudhi kwa maiti yule. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari, kaitoa Imam Bukhari wa Muslim wa An-Nasa'i wa Tirmidhi wa sahahahu wa Ibn Majah wal Hakim wa Tayalisi wa Ahmad min tariqi, kutokana na njia an Anas, inatokana na Anas, wa siyaqu li Muslim, na mtiririko wa maneno ni ule ambao Muslim kauleta. Wa riwayatu al-ukhra, na riwaya nyingine li Ibn Majah, ni Ibn Majah. Wa riwayatun li Ahmad, na kuna riwaya nyingine Ahmad, wal Bukhari na Bukhari. Wa ziyadatu, na kama kuna maneno ya ziada ambayo hayamo katika riwaya nyingine, ambayo yamo ndani ya bracket au ndani ya kausaini, kulluha, ziada zote hizo, illa allati qabla al-akhira, isipokuwa ile ziada kabla ya mwisho, ile peke yake li Ahmad, ni ziada aliyopokea Imam Ahmad. Walilbukhari alula, na Bukhari yeye kapata ziada ya mwanzo, minha, katika hizo. Walilhakim, ama kwa Hakim alakhira ni ziada ya mwisho. Wasahahaha, na akasahisha zote hizo. Wawafaqahu Dhahabiyu, na kamwafiki Imam Dhahabi, wa huwa kama qala, nayo ni kama walivyosema hao. Wa akhrajahu Abu Daud, na hadithi pia kaitoa Abu Daudi wa Nasai wa Ibn Majah wa Tayalisi wa Ahmad min tariqaini, katika njia mbili nyingine, an Abi Huraira. Wa ziyadatu al-akhira, na ziada ya mwisho linasai, ni Imam Nasai, anhu, kapokea kwake. Wa isnaduha sahihun, na mategemezi yake ni sahihi. Wa tariqu al-ukhra, na njia nyingine isnaduha hasanun, mategemezi yake ni mazuri. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika thanau nasi.